Yes, Njia Panda ambayo ilikuwa ngoma poa sana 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 kiukweli, na ngoma ambayo iliwekwa kwenye ramani nzuri kati ya Barnaba na Pipi. Sasa pale ambapo Pipi anaisikia hii ngoma, huwa anafikiria nini?
Yeah.
Huwa anawaza nini?
Nikisikia ngoma nakumbuka miaka ambayo nilikuwa sipumziki nyumbani, nazunguka kila sehemu na perform Njia Panda, ngoma ambayo watu walikuwa wameikubali. Also nakumbuka tu ujana wangu, maana unajua nishazeeka sasa hivi.
Mtu mzima.
Natania wewe.
Yeah.
Kwa vijana wanasema nimezeeka kwa sababu labda nimeolewa, nimezaa, lakini I'm 25, I'm young, ndo kwanza nimeanza maisha.
Yeah. Yeah. Na kiufundi ama kimuziki, Njia Panda ina msaada gani kwenye muziki wako?
Yeah.
Ina msaada mkubwa sana kwa sababu Njia Panda ndio ilikuwa ndio wimbo wa kwanza ambao Watanzania, tuseme wana Afrika walinifahamu kwa mara ya kwanza, na pia ndo ilinifungulia milango ya connection nyingi sana ambazo zipo mpaka sasa hivi, na imefanya mpaka watu wanasahau kama nilitoa ngoma nyingine baada ya hapo. Mtu anasema tu msanii Pipi ambaye alifanya vizuri na ngoma inaitwa Njia Panda. Kwa hiyo Njia Panda imeacha alama na ni moja kati ya classic hit hapa Bongo.
Nice.
Yeah.
Kuna picha moja inaonekana kwamba wasanii wengi ambao waliwahi kuingia kwenye familia mwisho wa siku walipoteza kwenye game, special game ya mainstream.
Yeah.
Na ni swala ambalo umekuwa ukiulizwa sana unalikataa, lakini bado kuna watu wengi wanaamini kwamba source haswa ya Pipi kupotea ni familia. Kwa sababu Pipi tunamjua anaimba na nini, lakini kuna movement fulani kama zinapotea kwa sababu tu ana jukumu la ziada ambalo linamkabili sasa hivi. We hii unaionaje?
Hapana, kwanza game ya mainstream ndio ipi? Kwa sababu bado nafanya muziki, natoa ngoma. Lakini I think ni watangazaji wenyewe maybe labda mnaogopa kwamba nikimsupport Pipi amezaa, maybe it's not right, kwa sababu kama ngoma natoa, I'm still the same person, na perform vile vile, yani everything is still the same, lakini labda tu ni watu wameweka hiyo ideology kwamba msanii akizaa, sio, lakini I don't see any difference.
Akiolewa.
Akiolewa.
Akiolewa sio akizaa, lakini I'm still the same person, natoa ngoma.
Yeah. Sasa mimi naelewa. Labda mimi naiona katika njia moja ambapo labda huenda ikawa wewe sasa hivi hauna. Wasanii wengi wengi ambao wapo sasa hivi wanafanya muziki katika A-list artist ni watu ambao kuna baadhi ya maeneo ukienda unawakuta. Kwa maana unaweza ukaenda clubs ukakuta sehemu, yani yale maeneo ya kujiachia achia. Lakini sasa hivi wewe ni mtu ambaye una watoto, kupata hata muda huo yani inakuwa sio vile, sio kama Pipi yule na moto wake.
Hapana, kwa sababu unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa mwanamuziki kuimba na kuwa mtu ambaye unafuatisha what is trending duniani. Mimi bado naimba, lakini sifanyi hivyo wanavyofanya watu wengine, sijui kwenda maeneo, naenda maeneo kufanya nini sasa?
Picha linaanza.
Kuonekana
Yaani unaenda kufanya nini ikiwa wewe ni msanii na no, watu wanatakiwa kukuona, wanatakiwa
Yani naenda kufanya nini? Yeah. Lakini sio katika hizo sehemu wanazotaja yeye kwamba I have to be everywhere, si niko bai.
club, kwa maana ya club, yani si nini, club,
No.
no,
yani
Na sijawahi
baba.
kujiacha. Sio baa tu, yani kujiachia achia zile.
kufanya hivyo hata club nini, lakini hata kabla ya ndoa sikuwa nafanya hivyo, nilikuwa naenda hizo sehemu wakati nina show. Yeah, kwa kama hiyo ndo sababu, I don't think so.
Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao wanaonekana hawana hiyo trend, tukiachana na wewe, wanaonekana hawana hiyo trend ya mjini na hata nguvu yao katika mziki inaonekana ni ndogo.
Yeah.
Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Mayunga, anaimba sana.
Yeah.
Lakini Mayunga umkuti, sijui unanielewa, mkuti katika baadhi ya vitu ambavyo labda ndo vina trend sasa hivi mjini, huenda ikawa ni katika uzuri au katika ubaya, lakini mnaonekana nyinyi ni watu ambao mko innocent sana na watu sasa hivi wako zao moto. Kwa hiyo sisi tuacheni na moto wenu, bakieni na upole wenu.
Hapana. Ukweli unachelewa, uongo unawahi. Angalia hata wasanii wa nje ambao they are not cool like that, you hawavai trendy stuffs.
Yeah.
Watachelewa, they'll stay 10 to 15 years wawe recognized na big institutions au recording academies. Lakini watakuja watafahamika tu. Kwa hiyo siwezi kukimbilia njia ambayo unaona kabisa itanivunjia heshima yangu au itanipotezea muda kiujumla, kwa sababu mimi sio lifestyle hizo, kwa sababu tu ya kuwahi kujulikana. Kwanza najulikana already. People they do know me, wanajua naimba hata nje ya Tanzania, lakini siwezi kuanza kuharakisha hiyo fame yani, and sio kwamba nitakuwa naitafuta fame, yani nirudie hiyo nguvu ya zamani kwa kufanya mambo ya ajabu, labda I don't know, take a picture niko uchi au fanya hizo mambo unazosema za kukika.
Yeah.
I know kwamba nikiendelea kutoa kazi people will recognize me na watakubali kwamba kuna mziki na mtu akizaa, akioa, akiolewa, it's still the same.
Oye, mi nadhani hayo yote yanakuja ni kutokana na ukimya ama watu kutokukuona kwenye vile vitu ambavyo wengine wanaonekana sana kwa muda huu.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Ni kweli.
Issue za Instagram, sio matukio haya na haya. Lakini kama utakumbuka vizuri, kuna kipindi kulikuwa na uwepo wa wasichana kadha kutokea THT, kina Lecho, Mwasiti, Vumi, we mwenyewe, afu kaja upepo kama Wakapotea hivyo tuwasikii, na wewe ukiwemo ndani yake.
Yeah. Yeah. Ndio.
Tuambie kidogo nini haswa, kwa sababu nadhani ungekuwa unaonekana kwenye vitu ambavyo wewe unasema si lazima kuwepo, labda watu wangekuwa wanaendelea kukuzungumza au kutokukuweka kwenye listi ya watu ambao walikuwepo na hawasikiki.
Kukuzungumza yeye.
Kwanza kila msanii wa kike ambao umemtaja hapo na ambao hujamtaja wa THT ana sababu zake binafsi. Kwa nini hadi sasa hivi I exist au ana exist kidogo. I have my own personal reasons, lakini sidhani kama zinafanya mimi, yani mimi sizuii watu kuniita katika hizi mambo, ushaelewa? Sizuii mtu kuniita club katika onyesho lake. Ni mtu anajishtukia akiona kwamba design kama kaolewa, afu unajua hapa Bongo kuna ile issue ya kulaliana. Kwa hiyo mtu anaona ibidi nimpe 50 tu, sasa mtu ana watoto nyumbani kwake ameaga, afu mimi nampa hela ndogo itakuwaje? Si ushaelewa? Kwa hiyo things become serious hapo, complicated. Mtu anaona bora muite tu somebody huko ambaye ni hivyo ana trend and anaweza akakubali kiasi hicho cha pesa kwa sababu hana majukumu. Akiamka asubuhi anachukua hela, ni bata tu.
Anasema.
Kwa hiyo sasa umeelewa kwa nini watu wanasema msanii anapotea akiwa na ndoa? Kwa hiyo kauli
Hapana, sielewi.
Kwa hiyo kauli yeye.
uliyoisema sasa.
Na kuna tofauti ya habari za msanii na mziki wa msanii. Mimi nyimbo zangu bado natoa and that's na hilo ndo jambo la msingi ambalo mimi nalijali zaidi. Nitoe wimbo nione feedback ya watu. I don't really care kama mtu atataka labda niwe na kick fulani. I can't do that. Siwezi kuridhisha kila mtu. At the end of the day, mimi ni Pipi alafu ni Doreen. I have my life, I have my family. I cannot, yani siwezi kuwaridhisha watu ili niwe nitajwe kila siku kwenye midomo ya watu.
Ngoja mimi nizungumze kitu kimoja. Tunapozungumzia mainstream music, yani ni ule mto mkubwa ambao una vijito vingine vidogo vidogo ambavyo vinavyoingia.
Yeah.
Humo ndani utakuta story ambazo zinazo trend, utakuta rumors, utakuta sijui media, utakuta sijui nini. Wewe kwa upande wako nadhani kwa namna moja nyingine media zimekuathiri kutoka hit sasa hivi. Yaani umeathirika kwa lolote kwamba kwa sababu umezungumzia presenters na nini, media imekuathiri?
Niko tofauti kidogo na mtazamo wako kwa sababu kuhit kwa msanii sio katika Instagram, sio katika blogs wala sio, yani hakupo kuhit kwa msanii ni ule mziki. Wewe unanijua mimi kwa sababu ya mziki wangu.
Yeah, of course.
Kwa mziki wangu wewe ukiupiga wimbo wangu hata usiposema kitu, tayari mimi nishahit. You don't have to say something kusindikiza kile kitu kwamba labda jana alilewa amedondoka sehemu mtaani. Nope. Ukipiga mziki wangu mimi tayari nimehit. Kwa hiyo yani si natofautiana kidogo kimtazamo na wewe. Yeah.
Yani wewe unaona kama ninavyo, lakini nina mfano hayo, mfano Harmorapa na hiti.
Kwa nini umenipa mfano huo? Tunafanya interview na mimi.
Anajaribu kukuonyesha kwamba mto mkubwa na mambo yake.
Ndio, amehit exactly. Exactly. Si ndio yeye ana njia zake, ndio hizo Watanzania wamezipenda na sio Harmorapa tu walohit, wameitwa watu wengi tu. Toka mimi nianze mziki, kila mtu ana njia zake na huwezi amini, yani unaweza ukaniona mimi kwamba mimi nimepoa au sikiki kizangu, lakini I see my fans, nawaona mashabiki zangu.
Yeah. Yeah.
Nawaona mtaani, nawaona ninaposafiri, wanani text DM, they tell me, tupe mziki mtamu, tupe mziki mzuri. Mtu anakuambia kabisa, wanazingua ise, tupe jiwe, tupe nyimbo. So that's what exactly what I'm doing, natoa mziki.
Oh yeah.
Yeah.
Shemeji vipi, ana mchango kiasi gani kwenye kazi yako ya muziki, mumeo yani?
Ana mchango mkubwa sana, he supports me kila kitu, na hata ngoma hii ambayo naiachia hapa kuna amecompose pia.
Ha?
Vipi?
Kwani yeye ana ufundi na mambo hayo ama?
No, anapenda mziki, kwa hiyo naenda naye studio ninapofanya hizi kazi, kwa sababu kwa kiasi kikubwa yeye anani inspire kuandika hizo kazi, kwa hiyo naenda naye and kama kineno hicho kijakaa sawa ananirekebisha. Yeah.
Nice. Nasikia kulikuwa kuna issue za rushwa ya ngono zamani kwenye game. Wakati Pipi anakuja alikumbana na hivi vitu.
Anachoshukuru ni kwamba nilikuwa chini ya management wakati naanza mziki. Yani the moment nilivyoamua kama naanza mziki tayari nilifall katika mikono mizuri. Kwa hiyo sikuwa na contact ya moja kwa moja na hawa watu ambao pengine wangekuwa wanahitaji rushwa ngono kwangu.
Kwa hiyo hawakuwahi kukutongoza.
Kutongozwa sio rushwa ngono.
Okay. Producers. I mean producers.
Sasa kutongozo si ndio rushwa ya ngono yenyewe, kwa sababu unatongozwa.
No. Come on. Kwa hiyo watangazaji walioa wasanii ilikuwa ni rushwa ngono.
Yes. No. Hapana.
Hiyo ni kuoana.
Yaani unatengenezwa ujae kwa sababu ya wewe unafanya mziki au upate kitu fulani kwenye huo mziki.
Hapana, mimi sijapita.
Kutoka kwa mtu fulani.
No.
Yeah.
Nachoshukuru nilikuwa chini ya management na nilikuwa mdogo sana. Labda nisingekuwa chini ya management changamoto hizo zingenikuta, lakini I was in the right hands. Yeah.
Na ni ukweli kwamba watoto wa kike nafahamu mshikwe sana ama msimamiwe sana, muangaliwe sana ili muende mbele zaidi kwenye mziki. Vile ambavyo mtu ambaye anafanya hivyo akiwa mbali na wewe kidogo tu inakuwa chali, huwezi tena kufanya jambo ama kwenda mbali. Hiyo ina ukweli kiasi gani kwako?
Ina ukweli asilimia zaidi ya 100 kwa sababu Watu wengi wanatuchukulia, wanajua poa, wanaona kabisa kwamba huyu anahitaji, anataka labda kama anavyosema ndugu yangu, anataka kuhit sasa. Na nataka mjini wanijue sasa.
Anavyosema JR. Mbona?
Sawa, Jera anasema mimi nahitaji kuhit.
Pipi kama. Yaani pipi kama.
Kwa anasema kwamba mimi nahitaji kuhit. Wewe anasema Pipi anataka kuhit.
Yeah.
Yaani hapa niambii kitu. Naomba rushwa ngono ili akubali. Sasa inategemea na mtu anachukuliaje swala la umaarufu. Sasa kila mtu ana malezi, makuzi alipotokea.
Yeah.
So kila mtu atafall katika hiyo trick. Na maana unaona wengine wanapotea. It's because of that.
Yeah.
Kwa sababu at the end of the day huwezi ukagawa rushwa ngono kwa media zote Tanzania na nje ya Tanzania. Hiyo itakuwa ni ukichaa.
Maana kama una album na una album nyingine huko pembeni. Una album mbili.
Lili.
10 10.
Oye, sasa unakuja unarudi tena. Nini ambacho unataka kusema watu unawahakikishia vipi ama una plans zikoje kuhakikisha unaendelea kubaki kwenye mainstream sasa? Isiwe tena umerudi alafu tena unakutafuta na torch kaenda wapi huyu na vitu kama hivi. Yeah.
Okay, kwanza katika ngoma hii mpya nimechukua ushauri wa watu wengi sana. Ikiwemo nyinyi pia Planet Bongo. Last time nimekuja hapa mkaniambia nyimbo yako inaelimisha nzuri, lakini hamkuniambia kama imechangamka inanipa kiki. Kwa hiyo I've changed, nimefanya muziki ambao watu kidogo wataona kwamba nipo, wanasemaje, kizazi hichi. Nimebadilisha mdundo nilofanya, nimebadilisha producer, nimebadilisha mwandishi, although pia mimi mwenyewe nimechangia hapo maneno. Na pia nitafanya video ambayo kidogo itaendana na mazingira ya vijana wa sasa hivi wanavyotaka. Yeah.
Kuna best yako mmoja anaitwa Lina.
Tunasubiri.
Najua Lina ni mmoja kati ya watu ambao walikaa nao karibu sana. Nimemtolea tu kama mfano, lakini inaonekana mastaa wengi ambao walishawahi kuweka wazi mahusiano yao baadaye walikuja kukutwa na tatizo kubwa sana kama kuwapoteza wapenzi wao, mahusiano yao kuvurugika vurugika. Lakini we ni mtu ambaye unazungumzia sana kwamba upo kwenye ndoa and still unaonekana uko strong kwenye mahusiano yako.
Yeah.
Nini siri?
Ndoa haina formula babu. I think it's just natural kwa mahusiano na mimi na mume wangu. Sio kitu ambacho labda ninaweza kukuelezea hapa kwa nini kipo hivyo.
Labda fundi, sijua.
Kama kuna sasa kama fundi asiyetoka imani.
Hapana. Unajua siku zote yani if you, kama unataka kuanzisha mahusiano na mtu mjuane. Kwa hiyo labda sababu inawezekana kwa sababu tumejuana toka zamani kuanzia mimi mdogo. Yeah, inawezekana.
Eh? Yani
Nimefahamiana naye mimi niko na miaka 13, yeye yuko na miaka 18. So I think hiyo miaka kadhaa hapo ndo imetengeneza hiyo bond ambayo tunayo.
na kipindi hicho mlikuwa na mimi na sawa.
Strong ambayo unaiona.
Na kipindi hicho mlikuwa mahusiano au ndio ulikuwa unaanza kumjua tu Kaka Johnson?
Kaka Lucas.
Kaka Lucas.
Siwezi sana kuingia deep sana katika hiyo issue kwa sababu if I say reality ilivyokuwa pengine inaweza ikapotosha wanafunzi ambao wako shule. Kwaona kama Pipi aliweza kufanya ameolewa sasa hivi basi alikuwa na mimi nianze sasa hivi na miaka 11. Kwa hiyo I can't speak it hivyo deep hivyo, nitaweza kapotosha watu wengine. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unaweza kukifanya kwenye muziki kwa kipindi kile lakini sasa huwezi fanya tena kwa sababu ni mama familia, una mume na vitu kama hivyo?
Matani yalopitiliza. Kwa zamani nilikuwa naweza mtu ananitania au unajua hizo mambo, hey, vipi hugs and stuff. Sasa siwezi kufanya sana sasa hivi kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja anakufanyia, unaona kabisa kwamba huyu anataka anigombanishe na baba yangu. Hafanyi on a good purpose. Kwa hiyo sipendi mazoea yalopitiliza kwa sasa hivi.
Ndio, yeah?
Yeah.
Na kitu gani sometimes ambacho mumeo huwa hakielewi kabisa yani ukifanya ambacho kinahusiana na muziki lakini?
Nice one. Nice one.
Viko vingi aisee, siwezi kulist, yani siwezi kukumbuka exactly kwa sababu ni swali ambalo umenishtukiza, lakini vipo vingi aisee. Upo kwenye muziki unajua, yani changamoto zipo nyingi, na lakini kubwa kuliko ambayo unajua sometimes linamkera ni pale ambapo watu katika industry wanaponiboa mimi, afu hasira zangu nataka nizihamishie kwake, kwa sababu unajua sometimes mtu unakasirika mpaka unatamani aisee ningezaliwa tu Venus huko.
Unamaliza kwa do.
Sio duniani hapa. Yeah.
Oh yeah, haya sawa. Nikupe nafasi ya kuintroduce kazi yako alafu tukaisikilize. Tukirudi tutamalizana naye.
Okay, sawa. Pipi hapa, nipo Planet Bongo. Wimbo wangu mpya unaitwa Nasikia Raha. Nimefanya na producer Hunter. Special for you guys wote ambao mlikuwa mnataka nibadilishe aina ya muziki. I hope hii mtaipenda na mtaipokea.
Hivyo.
Hii ni Planet Bongo.